Bwana, mambo vipi?
Alo, fresh kabisa basi.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Elisha.
Elisha.
Ndio.
Elisha hapa wapi hapa?
Hapa ni Frelimo.
Frelimo. Niambie, wewe unapiga kura?
Ndio napiga kura.
Tunaelekea huu ni mwaka wa uchaguzi, tunaelekea kwenye mikiki mikiki ya kampeni afu baadaye uchaguzi. Niambie, kiongozi uliyempigia kura anarudi?
Alo, anarudi.
Anarudi.
Uhakika.
Kwa nini anarudi?
Alo blaza kafanya mambo mengi, kaibadilisha Tanzania. Of course, wewe mwenyewe unaona mambo anayafanya. Kwa kura yangu lazima apate.
Leo ni tarehe 1 mwezi wa 7, ni 7/7.
Ndio. Ndio.
Niambie wewe kama mfanyabiashara, kitu gani unafanya ili biashara yako iweze kukua?
Ni mengi nayafanya, lakini hatua yangu bado ni ndogo, biashara yangu ndo nimeianza, haijamaliza hata mwezi, kwa hiyo majaliwa tazidi kupiga hatua.
Unawaambia nini wafanyabiashara wengine?
Alo, biashara ni kujiongeza tu, mtu kuwa na moyo. Biashara ina mambo mengi, ukipata kuna kupata na kuna kukosa. Usipoingiza hivyo hivyo, endelea kuvumilia, mwisho wa siku.
Bwana, mambo vipi?
Fresh.
Wewe unaitwa nani wewe?
Mimi naitwa Karimu.
Kalinga.
Karimu, Karimu.
Karim.
Yeah.
Kutoka wapi mani?
Mashine tatu.
Mashine tatu.
Yeah.
Niambie, kiongozi uliyemchagua miaka 5 iliyopita anapita?
Kutokana na utendaji wake wa kazi anaweza akapita.
Hebu niambie, ikiwa leo ni 7/7, sikukuu ya wafanyabiashara, wewe ni mfanyabiashara, biashara ya usafirishaji, unafanya nini zaidi ili kujiongeza?
Yeah. Kwa upande wangu mimi ni kujiongeza kwangu mimi maana yake ni kukaza zaidi buti.
Unakaza vipi budi katika usafirishaji?
Yaani maana yake ni kuongeza bidii ya ufanyaji wa kazi.
Kama unaamka saa 1 inabidi uamke.
Nianze saa 12 au saa 11.
Kwa hiyo kwa kipindi hiki umebadilisha ratiba kama mara ngapi hivi ya kazi?
Kama mara mbili.
Kama mara mbili hivi.
Kutokana na biashara ilikuwa hali ngumu kidogo sababu shule zimefungua kidogo, alhamdulillah.
Una neno gani kwa wafanyabiashara wote?
Kwa wafanyabiashara wote naombea kidogo tuongeze bidii.
Naitwa Amani.
Hebu niambie, kiongozi uliyemchagua miaka 5 iliyopita anapita? Anapita tena namaanisha?
Sina uhakika kwa sababu gani? Kiongozi niliyomchagua hata mwaka ule pale hakupita. Umeona? Kwa hiyo kama hakupita, kwa maana hiyo saizi sina sababu ya kwenda kupiga kura, nakuwa napoteza muda.
Jumson Group Company Limited ni wauzaji wa bajaji 4, bajaji aina ya Maxima, guta aina ya Toyo na pikipiki aina mbalimbali. Tupo wazi siku zote za wiki. Tunauza vipuri na matengenezo. Tunatoa warranty kuanzia miezi 6 kwa guta, miezi 12 kwa bajaji na pikipiki. Ushauri ni bure kwa chombo ulichonunua. Tupigie 0623700700. Email jumson98@gmail.com.
Bwana, leo ni 7/7, tarehe 1 mwezi wa 7, siku ya wafanyabiashara. Ukiwa mfanyabiashara wa usafirishaji, unafanya nini zaidi ili kufanya biashara yako ikue?
Kwa siku hii ya leo, kiukweli niseme namshukuru tu Mwenyezi Mungu, tunaendelea kupambana. Mi hata kama unasema mfanyabiashara, mimi naona kama mlalao, mimi sina siku kupambana kwa watu kama mimi. Mimi niseme mjasiriamali, sio mfanyabiashara.
Yes. Bwana, wewe unaitwa nani?
Naitwa Salumu.
Nani?
Salumu.
Kutoka wapi hapo?
Tupo hapa Iringa mjini hapa.
Niambie, kiongozi uliyemchagua miaka 5 iliyopita anapita tena?
Na uhakika 100% kwamba lazima apite.
Kwa nini una uhakika 100%?
Niseme tu yani, na wakati mwingine siwezi nikasema kwamba kwa nini asipite au kwa nini nina uhakika kwanza kwamba ana 100% kwa 100% kwamba lazima apite. Na uhakika kwa sababu nina uhakika na kitu ambacho anachokifanya yeye kwamba tangia ateuliwe au tangia tumchague. Kwa hiyo amefanya vizuri sana na tunaendelea kumchagua yule yule, na lazima ashinde.
Okay.
Leo ni tarehe 1 mwezi wa 7.
Ndio.
Siku ya 7/7 ndio imeanza leo tarehe 1.
Okay.
Siku ya wafanyabiashara. Tukielekea kileleni tarehe 7 mwezi wa 7, Ni kitu gani ungependa kuwaambia wafanyabiashara?
Okay. Mimi kama mimi siwezi nikazungumza mengi kwa sababu nimeshaona kwamba hali ya nchi yetu inakoelekea. Lakini ni wasihi tu watu kwamba wafanyabiashara kiujumla kwamba waendelee kupambana hivyo hivyo, lakini tusikate tamaa kuwachagua viongozi waliokuwa tuliokuwa wanahitajika kwa wananchi. Lazima tuchague hao hao ambaye waliokuwa wako makini kwa wananchi, waliokuwa wana utu na binadamu wenzake kuliko hali hii iliyokuwa.
Mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira IRUWASA inawakumbusha wateja wake na wadau wa maji kuwa muda wa kulipa bili za maji za mwezi Juni ni kabla ya tarehe 25 mwezi huu wa 6 mwaka 2020. Tunaelekea mwisho wa mwaka wa fedha 2019-2020. Mteja hupaswi kuanza mwaka mpya wa fedha ukiwa na deni. Lipa bili yako ya huduma mapema ili kuiwezesha IRUWASA kukuhudumia ipasavyo. Epuka kusitishiwa huduma ya maji. Lipa bili yako leo. Vilevile IRUWASA inawakaribisha wateja wake wote waliokatiwa maji kutokana na madeni ili kurudishiwa maji kwa kulipa sehemu ya deni na kiasi kitakachobaki kitaingiwa makubaliano ya kulipa kidogo kidogo. IRUWASA inawashukuru sana wateja wake kwa kuiunga mkono katika kipindi chote cha mwaka huu unaoishia tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka 2020. Kumbuka kulipa bili yako leo.